Na mimi nimeona wale wale wachochezi tu, juzi walikuwa vile Waziri Murkomen amesema, walikuwa wameenda kwa magazeti huko. Mnajua rais alikuwa safari nje ya nchi. Sasa nimeona wale wameenda kuandika mambo hapo ya bure, ati sasa ati fireman ako wapi? Ati ho sijui kulikuwa na mkutano ya mawaziri, hatukuona fireman, ni kama fireman sijui namna hii, sijui ako hivi. Unajua hao jamaa hawajui ya kwamba uongozi sio kifua, uongozi ni utaratibu, na uongozi ni kufanya kazi na viongozi wale wengine. Ndio unaona rais ako na naibu wa rais, ako na mawaziri, ako na ma-PS, ako na watu ya parastatal, ako na civil servants, ako na kila mtu, mpaka wananchi wale anahitaji wamsaidie ndiye aendeshe hii nchi mbele. Hawezi fanya peke yake.
Many people don't understand your working style, lakini naelewa sana kwamba it is result oriented. The most important thing is the result that comes from there. You are not the kind of person who runs around to look for credit. Yeah? You prefer looking for results. Nilikuwa naona gazeti juzi wakiandika kuhusu ile resolution ya mambo ya mafuta. I know you called us in the meeting for a meeting in the morning, myself, Davis, Opiyo Wandayi. We did the meeting. When it ended, you told me to go and chair the meeting. I chaired the meeting. I announced the results. But sasa nilikuwa naona watu wengine wakienda kufanya fitina ati Kindiki alikuwa wapi? Kindiki alikuwa wapi kama ashatutuma kwa kazi anaenda kazi nyingine? And you know, people, why people are looking for fitina fitina hapa na pale is because they are not used to people who are working as a team. Sisi, wewe umetufunza na unafanya kazi na mawaziri, sisi wote na ma PSs tumekubali wote ya kwamba sisi ni wafanyakazi wa serikali ya Kenya kwa serikali moja inayoongozwa na Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu wewe hujitafutii kujipiga kifua. Wale wenye walikuwa wanapenda kupiga kifua ndio wanataka kuuliza kwa nini usikue kama hawa, lakini wao walipiga kifua, sasa wako wapi? Wewe unaelewa jinsi ya kukaa hapo hapo hapo, na hiyo 20 nini uko, Mungu atakubariki kwa sababu ya ile heshima yenye wewe unajua kukaa na Mheshimiwa Rais. Pia ningependa kusema kwa hapa kwamba wewe si mkabila, unapenda taifa yote, umesaidia serikali ikuwe united kwa sababu ya vile unafanya kazi na Mheshimiwa Rais.
Sasa nyinyi, wewe waziri usijali, hiyo ni fitina tumezoea. Unajua hata hawajui ya kwamba mimi ndio niliwatuma mkafanye hiyo mkutano. Rais aliniambia ya kwamba tafuta mawaziri na uwapatie hizi amri, na mimi nikafanya hivyo. Vile hawajui tulikuwa na mkutano yetu kabla mkuwe na mkutano yenu, ni vile hatukwenda kutangaza. Hey. Sasa kwenda kusema pale ati deputy president hajakutana na wale wanauza mafuta. Tuko na waziri wa kawi, tuko na waziri wa hazina wa taifa, tuko na waziri wa usalama wa taifa, tuko na waziri all the departments, and we already had our own meeting. Anyway, wacha nisisumbuane na hao watu, na mimi silaumu magazeti. Unajua hao magazeti walikuwa wamechochewa na watu wengine hapo, wakwende kabisa. It is not true to say that the government is not doing anything. We are doing everything possible to manage the fuel prices so that they don't hurt our economy and they don't roll back the gains we had made since 2022. The reduction of VAT is one of them. The fuel subsidy, 13 billion input, is another measure, and we are thinking through what else we can do.